Wa ngazi ya juu wa Marekani ameahidi leo Jumamosi kusaidia kutoa mafunzo kwa jeshi la Taiwan na kuharakisha utoaji wa silaha wakati China ikianza siku tatu za mazoezi ya kijeshi kuzunguka kisiwa hicho. China imetangaza mazoezi hayo siku moja baada ya rais wa Taiwan Tsai Ing-wen kurejea Taipei kutoka Los Angeles, ambako walikutana na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy akikasirisha Beijing. Akizungumza katika chakula cha mchana mjini Taipei kilichoandaliwa na Tsai Ing-wen kwa ujumbe wake wa pande mbili, Michael McCaul, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Marekani, alisema wapo katika uungaji mkono mkubwa wa Taiwan na kwamba ni muhimu demokrasia kusimama pamoja. Kama mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge, na saini mauzo yote ya kijeshi ya kigeni pamoja na silaha kwenda Taiwan, na kuahidi Mheshimiwa Rais tutawasilisha silaha hizo, alisema. Taiwan tangu mwaka jana imelalamika kucheleweshwa kwa uwasilishaji wa silaha za Marekani kama vile makombora ya kutungua ndege ya Stinger, huku watengenezaji wa silaha hizo wakipeleka vifaa kwa Ukraine kusaidia ulinzi wake dhidi ya Russia. Tunafanya kila tuwezalo katika Congress kuharakisha mauzo haya na kupata silaha ambazo unahitaji kujilinda, McCaul alisema, na tutatoa mafunzo kwa jeshi lako sio kwa vita lakini kwa amani, aliongeza bila kutoa maelezo zaidi. Wakati makubaliano ya ulinzi kati ya Taiwan na Marekani yalipomalizika mwaka 1979, wakati Washington ilipokata uhusiano rasmi wa kidiplomasia kwa niaba ya Beijing, uhusiano wa karibu wa kijeshi unadumu na Marekani ndio chanzo kikuu cha silaha za kigeni za Taiwan. Marekani kwa muda mrefu imetoa mafunzo ya kiwango fulani kuhusu mifumo ya silaha, pamoja na ushauri wa kina juu ya njia za kuimarisha jeshi lake ili kujilinda dhidi ya uvamizi wa jeshi la ukombozi la watu wa China. Baadhi ya marubani wa kivita wa Taiwan tayari wanapewa mafunzo nchini Marekani. Marekani inatazamiwa kuongeza idadi ya wanajeshi wanaosaidia kutoa mafunzo kwa vikosi vya Taiwan, maafisa wawili wa Marekani waliambia Reuters mwezi Februari.